So ladies and gentlemen, hebu tumsikie huyu hapa vile alivyosema kuhusiana na lile jambo ambalo jana lilikuwa kama breaking news ndani ya 254, ambapo huruhusiwi kuingia na simu Kenya, na endapo umetoka nje ya Kenya, yani nje ya nchi, ukiingia airport ama ukishafika airport, ule wakati wa kucheck out, yani ule wakati ambao unakabidhisha zile mastakabadhi zako ambazo umetoka nazo kule ulikotoka, itakulazimu utoe simu yako ili ichukuliwe details ama details fulani za IMEI ambazo ziko kwenye simu yako wewe ya mkononi, zichukuliwe na officials wa KRA ili kwa minajili ya kutoza ushuru ile simu yako ambayo umeibeba.
Imepewa na Communication Authority of Kenya, CAK, kuwa simu zote ambazo haziko registered, IMEI yake haisi registered by KRA, kuwa so haiaffect watu wale already wako na simu. Saizi utakapoenda kununua simu, make sure that iko registered under KRA mwenye amekuuzia amelipia tax. Failure to do that, utaenda nyumbani na itakusaidia. So it is very clearly that
Na hivyo basi hilo jambo limeleta takwimu kubwa sana na limesababisha ugomvi mkubwa sana kiukweli.
if hujanunua simu na una plan kwenda kununua simu, make sure that mwenye anakuuzia. Kuna hii directive imepeanwa na Communication Authority of Kenya, that is CAK, kuwa simu zote ambazo haziko registered, IMEI yake haisi registered by CAK na KRA, kuwa watazima zote. Although haiaffect watu wale already wako na simu. So saizi utakapoenda kununua simu, make sure that hiyo simu yako iko registered under KRA na mwenye amekuuzia amelipia tax. Failure to do that, utaenda nyumbani na mkebe ambayo haitakusaidia. So it is very clearly that if hujanunua simu na una plan kwenda kununua simu, make sure that mwenye anakuuzia, sera mwenye anakuuzia hiyo simu, IMEI yake iko registered under CAK na bado iko registered under KRA, kwa sababu hiyo simu CAK inasema itaifuga, na wengine wanauliza itafugwa aje? Provided simu iko na SIM card ya Safaricom ama Airtel, these people, they are capable kuona na wajue IMEI hiyo iko, lakini haiko registered na KRA, so automatically wataifuga. And then sasa hiyo ukiitumia kama mkebe ya kupiga picha nini nini.
So ladies and gentlemen, we used to say that tunajivunia kuwa Wakenya ama tunafurahia kuwa Wakenya, lakini sasa hii kiukweli kabisa niko na asilimia mia moja kwamba kuna watu ambao wanaishi Kenya, ambao wanaishi nje ya Kenya, ambao wamezaliwa Kenya na hapo awali walikuwa wanajivunia ya kwamba hawa wametoka nchi ya Kenya, lakini sasa hii niko na uhakika kabisa ya kwamba wanachukia hata kuzaliwa Kenya, yaani wanajutia kwa nini walizaliwa ndani ya nchi ya Kenya kulingana na vile vituko ambavyo vinaendelea.
So ikiwa uko na simu una plan kununua, make sure wameregister, lakini kulingana na hiyo directive inakaa haita affect already simu ndio tunatumia zile kwa yao.
Instead ya kwamba wewe unarudi zako nyumbani usikie raha kwa sababu unarudi zako nyumbani baada ya kwamba umeketi nje kwa miaka, miezi, labda ukihangaika kutafuta mokoto just because of your family. Na isitoshe, unajua some people they think as if ukishaenda nje kufanya kazi ni familia yako peke yako na wewe mwenyewe peke yako ambao unajifaidisha. No way. Hata serikali yako mwenyewe, kama wewe ni Mtanzania ama wewe ni Mkenya ama wewe ni kutoka Uganda, just get to know that after you traveling outside the country, ukienda tafuta maokoto kule, umesaidia watu kibao sana. Wanakijiji wako umewasaidia, familia yako mwenyewe directly umeisaidia, wewe mwenyewe tayari pia ushajisaidia, na hivyo hivyo basi pia serikali yako wewe pia ushaisaidia kupitia ule ushuru ambao unalipa. Watu wengi sana wanafaidika na kwako wewe. There's some time I do say that inafika wakati sasa serikali ianze kugundua ya kwamba hawa watu ambao wamesafiri nje, let's say like those people who have traveled outside the country, there's a lot of advantages that we are getting from them. Yani kuna faida kubwa sana ambayo inatokana na hawa watu kulipa ushuru, ule ushuru ambao unalipa. Just the other day they say that the people from Gulf areas, ama the people from Gulf area, within a one year, yani mwaka mmoja kutoka Gulf wamelipa ushuru almost 7 billion Kenyan shilling. Huo ni ushuru ambao ulikuwa collected na wananchi ama ulikuwa collected kutokana na wananchi ambao wanafanya kazi Uarabuni ama biashara ambazo zinaingiliana katika Waarabu ama katika nchi za Kiarabu na nchi yetu ya Kenya 254. Hivyo basi ni yani they need to rise up their, yani wanafaa sahii washtuke na wachangamke, wajue wazi kwamba hawa watu inabidi tuwashughulikie vile ambavyo inafaa, kwa sababu they are really helping us, they are really helping our community, they are really helping their family, of which sisi tulishindwa kuwatafutia kazi na wenyewe wakaamua wakajilipia agency, wengine wakasacrifice maisha yao baada ya kwamba washatishiwa ama baada ya kwamba washaambiwa ya kwamba huko mnakoenda sio kuzuri, watu wanauliwa, kuna visanga hivi na hivi na hivi, mtaenda fanywa hivi na hivi na hivi, but because walikuwa wanatafuta yale mokoto and they were ready to do anything Everywhere, ili mradi wapate kile kitu ambacho hao walikuwa wanakitaka. Leo hii unatafuta njia, yani leo hii serikali kwa ufupi, let's say seriously ya kwamba leo hii serikali inatafuta njia yoyote ile, any means of, yani yoyote ile njia ambayo wataipata serikali, ili mradi watafute ama wapate maokoto kwa mtu yoyote yule ambaye ametoka nje ya nchi. And we do know that it doesn't mean that these people from outside the country ya kwamba ati wanalipwa pesa nyingi sana ama ni matajiri sana, ama haimaanisha kwamba ukifanya kazi nje ya Kenya, kokote kule ambako utafanya kazi, it doesn't mean that ya kwamba kule unalipwa pesa nyingi sana, na it doesn't mean that kule ambako uko una enjoy, and it doesn't mean ya kwamba kule ambako uko una pesa ambayo ukirudi Kenya unaweza ukaitumia kiholela bila mipangilio kwa sababu umezipata nyingi huko nyuma. Ni uongo. Those people who have traveled outside the country, no matter whether it's Europe ama Gulf countries, watu wanapitia sana, my friend. Let me tell you this seriously. Hao watu wanapitia, it's just that they cannot speak it out whatever they are passing through. Hawezi wakakuja wakaongelea kwamba mimi napitia hivi na hivi na hivi, but for sure I can guarantee you 100%, ukipata wawili watatu, ukiwaketisha, ukiwauliza vile vitu ambavyo wanapitia kule nje, my friend, you gonna salute these people. Hata kama mtu ameolewa na mzungu, amekuwa ndani ya nyumba kule kwa mzungu, yeye anapewa tu pesa akiwatumia nyumbani, get to know kuna vitu ambavyo avipitia kule, my friend, ambavyo akija kikuketisha, kikuelezea kuanzia A to Z whatever anapitia, utamuinulia mkono, utamwambia yenyewe kweli wewe ni mwanamke, you need salute, ama utamwambia kweli wewe ni mwanamme unafaa. Mi natoa tu mfano wa Qatar. Those people who are coming from Qatar, it does mean ya kwamba unaona mtu tu ameweka post pictures ana enjoy, ama umeona mtu amefanya sijui nini na nini, anajichekea chekea ama anacheza cheza nje huko kwenye social media, amevaa vizuri smart, amejipaka mafuta, ameng'ara, ukamwona kambe kama you enjoy sana. Hebu kuja behind the scene ujue whatever is going on. It's so sympathetic. Afu Kenya ni nchi ambayo imetegemea watalii. It's one of our resources. Yani resource yetu pia sisi ama income yetu pia sisi kama Wakenya tumekitegemea sana watalii. Watalii from different countries of the world wanakuja nchini ili kuja talii Kenya, wanakuja kwa Masai Mara au forest huko mabaharini, Mombasa, Malindi, Watamu huko. They just go there to witness the beauty of Kenya, waangalie ule uzuri na urembo ambao Kenya umeajaliwa, nature, wanaangalia hizo vitu kama hivyo. Lakini leo hii mtu amenunua iPhone yake 16 huko, anakuja Kenya ili ajachukue mavideograph, ajachukue mapicha, alafu unakuja unamzuia airport, unamwambia hapa airport lazima hiyo simu yako uisubmit ili tuchukue namba fulani ambayo hiyo namba itatusaidia sisi kutoza ushuru simu yako na kila kitu ambacho utakuwa unakifanya hapa Kenya. So hakuna siri tena, hakuna siri ya simu yako. Let's get to know that hino namba ambayo wanaitisha ambayo ni IMEI ni namba ambayo inaweza ikachukua details zote ama inaweza chukua siri zote ambazo uko nazo kwenye simu. We do understand that simu yako ya mkononi siri yako. Whatever is in your phone must be your own secret. That's why yesterday nilikuja nikamwambia hapa saa hii nchi ya Tanzania, bunge la Tanzania linataka kupitisha mswada, bado haijapitishwa, lakini almost wanakaribia kupitisha mswada. Hata kama watu wameoana ama watu ni wapenzi, wako kwenye mapenzi wawili, basi hauruhusiwi kamwe kushika simu ya mwenzako pasi ridhaa yake, kukubalia ama kukukubalia ama kukupa ruhusa ushike simu yake, na endapo utashika simu yake na yeye akatae ama aripoti, basi kuna faini ya 500,000 za Tanzania ambazo atahitajika kulipwa. Na endapo utapata kitu kwenye simu ambao hakitakuridhisha wewe baada ya kuwa ushakiangalia kwenye ile simu, hivyo hivyo basi una pesa ambayo unafaa uilipe, na sheria itakuchukua wewe, masheria itachukua mkondo wako dhidi yako wewe, si dhidi ya yule ambaye amefanya makosa akaficha kwenye simu yake, kwa sababu ilikuwa siri yake, lakini siri yake umeenda fanya nini? Umeenda ibumburusha. The same thing yesterday pia tukaongelea kuhusu Equatorial Guinea, yule jamaa ambaye watu wengi sana, this guy has trended na kila chombo cha habari, si kwa KG Chipande peke yake, kila chombo cha habari kiliweza kuzungumzia, hata international news waliweza kuongelelea, international room news, let's say house news, waliweza kuongelea jambo kama hili na kusema kwamba sio vizuri na ni kitu ambacho kinafaa kichunguzwe haraka ili huyu jamaa aonekane alikuwa ana nia gani Kutembea na wanawake takriban 400 na kuwarekodi jinsi gani vile ambavyo alikuwa akiingiliana nao wakati akifanya mapenzi maofisini, baharini, mahotelini na ndani ya manyumba. Hivyo basi alikuwa amelala na wanawake ambao wengine ni wake wa ndugu zake, wengine ni wake wa watu ambao ni maarufu sana nchini, lakini yeye akawa ya warekodi video akifanya hivyo. Na hiyo yote inakuja na kwenye the same topic, eh. I know some people going to ask me that KG, umeingilia tena your story. No, let's talk about privacy of your own phone. Yani ile siri ama ile siri secret ambayo unafaa kuwa nayo wewe na simu yako ni kwamba kwenye ile simu kuna mambo mengi sana. We do understand, hata wewe ambao unaangalia hii video, I'm very much sure kwamba kuna kitu ambacho kwenye simu yako wewe sahihi, either wewe ni picha ama ni namba ya simu ama ni video fulani umeiweka kwenye simu yako, either uwe umetumia ama umepiga mwenyewe, umerekodi mwenyewe, ama ni video umeigoogle ukaidownload wewe mwenyewe, ambayo kamwe kabisa hautaki either mzazi wako ama mtoto wako ama rafiki yako ama mtu mwingine yoyote karibu aweze kuona kile kitu ambacho kiko ndani ya simu. Sasa leo hii unaambiwa upeane namba ili simu yako ikuwe perused through internet, wajue kitu gani ambacho kiko kwenye simu yako ama wajue what's going on in your phone, of which inatafsiriwa kambe kama itakuwa moja yapo ya let's say like serikali ianze kuangalia ni jinsi gani hawa wa maGen Z, kwa sababu you remember the other time that we had these Gen Zs ambao maGen Z ambao walileta mikutano kwenye mitandao ya simu na kujaribu kuongea kwenye simu, yani in a way that wakaleta group kwa pamoja ili wakafanya maandamano na wakasababisha it's a big blow, let's say those days, hiyo time ilikuwa big blow kwa government kwa sababu walipatikana ambushed, yani hawakujua kwamba maGen Z wanaongea tu kwenye simu wakiplan ile demonstration ambavyo wataifanya. Sasa hii tunaona kwamba itakuwa ngumu mpaka nyinyi wenyewe kupanga kitu chochote ambacho mnataka kukifanya kisiri, kwa sababu government watakuwa na uwezo wa kuangalia kitu gani ambacho unafanya kwenye hiyo simu yako, baada ya kwamba washachukua hiyo pin au washachukua hiyo namba ambayo wanahitaji. Kiukweli sio sahihi, na kiukweli sidhani kama watu watakubaliana na hili swala. Hivyo basi sijui what they are going to do, but something must be done so that this thing can stop immediately before it starts, kwa sababu wamesema inataka kuanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. It is what it is, guys. This is KG Chipande. I'm here to bring for you this news. Make sure that you subscribe, like and share this video.